Anasema mwana akikuweka huru utakuwa huru kweli kweli. Kristo anapokuweka huru kwa njia ya neno huwezi kufungwa. Kwa tarajia katika platform hii kusikia neno ambalo litakufungua, kusikia neno ambalo litakuweka huru, na utakapokuwa huru utakuwa huru kweli kweli, katika jina la Yesu Kristo. Leo hii nimepewa fursa ya kuzungumzia kujenga misingi ya mahusiano bora yenye kudumu. Kujenga misingi ya uhusiano bora yenye kudumu. Kama mchungaji Sostenes alivyotangulia, mwanadamu ameumbwa kwa ajili ya mahusiano. Moja, kuhusiana na Mungu. Mbili, kuhusiana na mwanadamu mwenzake. Si vizuri mwanamume awe peke yake, nitamfanyia mtu ambaye atahusiana naye. Kwa hiyo tumeumbwa kwa ajili ya mahusiano. Mahusiano ni nini? Mahusiano ni uhusiano wa karibu au ni mwingiliano wa hisia, fikra na matendo kati ya watu au vikundi vya watu. Lakini napenda ujue ya kwamba hakuna mahusiano ambayo yanakuacha kama ulivyo. Kila mahusiano unayokuwa nayo ama yatakujenga ama yatakubomoa. Mahusiano hayamwachi mtu kama alivyo. Na ndio maana ni jambo la msingi sana kuwa makini ni nani unayehusiana, kwa nini mnahusiana. Wakati Adam na Eva walipokuwa wanahusiana na Mungu, walijengwa, walikuwa na maisha mazuri, walikuwa na maisha yenye utukufu. Lakini mara walipoamua kuwasiliana au kuhusiana na Ibilisi, hatima zao ziliharibika. Kwa hiyo tambua ya kwamba mahusiano hayakuachi kama ulivyo. Kuna aina nyingi za mahusiano. Kuna mahusiano ya kiroho, mahusiano ya kifamilia, mahusiano ya kindugu, mahusiano ya kijamii, mahusiano ya kibiashara, mahusiano ya kikazi, na kuna mahusiano ya kimapenzi. Niko hapa kuzungumzia mahusiano ya kimapenzi, yaani mahusiano ya wapendanao, mume na mke au mwanaume na mwanamke. Nataka utambue kitu kimoja, ili uweze kuwa na matokeo chanya kwenye mahusiano, unahitaji msingi. Unahitaji msingi au misingi. Zaburi 11:3. Zaburi 11:3, mwenye haki, misingi ikiwa imeharibika, misingi ikiwa imeharibika, mwenye haki wangu atafanya nini? Kuna misingi mingi ambayo inahusika na ufanisi wa mahusiano. Kama nilivyosema kwamba mahusiano huwa hayawachi watu kama walivyo, ama yanakubomoa ama yanakujenga. Kuna watu wengi sana leo wana maumivu sababu ya mahusiano. Moja ya vitu ambavyo vinaongoza kuleta maumivu, kuleta adha, kuleta magonjwa ya kiroho, ya kihisia na kimwili ni mahusiano. Ni mahusiano. Shida zote ambazo tunazo ulimwenguni leo ni matokeo ya kuvunjika kwa mahusiano. Kila shida unayoiona leo, vifo, magonjwa, ajali, yote ni matokeo ya mahusiano. Kwa swala la mahusiano ni swala la kuzingatia sana, sio swala la kudharau. Ndio maana nimpongeze sana baba yetu Pastor Carlos Kirimbai kwa kuweka semina hii ya leo ya mahusiano.
Ninamwamini Mungu ya kwamba baada ya semina hii maisha yako ya mahusiano hayatabaki kama yalivyo katika jina la Yesu Kristo. Kila mahusiano ambayo yameharibika katika jina la Yesu Kristo, jioni ya leo kutakuwa na marejesho. Kila mahusiano ambayo yameharibika jioni ya leo kutakuwa na uponyaji. Natamka katika jina la Yesu Kristo, kila aina ya maumivu, kila aina ya uchungu ambao unaubeba, ambao ni matokeo ya mahusiano, jioni ya leo Mungu atakuponya katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tafadhali tambua ya kwamba tunapozungumzia msingi, tunazungumzia ile sehemu ya chini ambayo inabeba jengo. Msingi mara nyingi huwa hauonekani, lakini matokeo yake huwezi kuyakwepa. Jengo hili zuri limesimama miaka hii yote sababu ya nini? Ya msingi. Msingi uliokuwa nao wa mahusiano ndio unaamua mahusiano yako yawe bora kiasi gani, mahusiano yako yaende umbali kiasi gani, na mahusiano yako yawe utukufu kiasi gani. Shida kubwa iliyopo katika mahusiano leo sio shetani, ni msingi. Iwapo misingi imeharibika, mwenye haki atafanya nini? Unapoona mahusiano yako yamemong'onyoka, hakuna mtu wa kumlaumu isipokuwa ni wewe. Mathayo sura 7 mstari 24 mpaka 27. Mathayo 7:24 mpaka 27. Nitamfananisha mtu ambaye anasikia maneno yangu na kuyafanya kuwa ni mtu mwenye hekima, ambaye alijenga nyumba yake, ambaye alijenga mahusiano yake juu ya mwamba. Ikaja mvua, yakaja mafuriko, ukaja upepo, ukapiga nyumba ile, ukapiga mahusiano yale. Lakini yale mahusiano kwa kuwa yamejengwa juu ya mwamba, yalisimama. Nitamfananisha mtu ambaye anasikia maneno yangu na kuto kuyafanya kama mtu mpumbavu ambaye alijenga nyumba yake juu ya mchanga. Ikaja mvua, kaja mafuriko, kaja upepo, kapiga nyumba ile, na ile nyumba ikaanguka, na anguko lake likawa ni nini? Ni kubwa. Mahusiano yako hayataanguka katika jina la Yesu. Kila mahusiano yanavutia vitu vitatu. Kila mahusiano lazima yapitie kwenye changamoto. Kila mahusiano yanapitia mitihani mitatu. Kitakachoamua kusimama kwa mahusiano hayo au kuanguka ni msingi ambao umejengwa. Mtihani wa kwanza wa mahusiano ni mvua. Mvua tunazungumzia baraka za Mungu. Kuna mahusiano yanavunjwa na baraka za Mungu. Mahusiano yalikuwa ni mazuri, walikuwa wakipendana, walikuwa na amani, walikuwa na upendo, walikuwa wanathaminiana. Siku moja Mungu akawatembelea akawabariki. Zile baraka za Mungu ambazo huwa zinabariki na hazina majuto zinakuja kusambaratisha ule uhusiano. Kuna ndoa nyingi zimevunjika leo sababu ya Mungu kufungua milango ya pesa. Wakati mwanaume alikuwa hana pesa, mke wake alikuwa na thamani. Wakati mwanaume alikuwa hana gari, mke wake alikuwa ni wa kutukuka. Wakati mume hana fedha, mke wake alikuwa ni sweetheart. Lakini baada ya nyumba kuja, baada ya mtoto kuja, baada ya fedha kuja, mwanamke huyu tena hafai. Kwa hiyo kuna mahusiano yanavunjwa na baraka za Mungu. Baraka za Mungu zinahitaji msingi imara. Kuna watu wengi wako kanisani leo sababu ya shida, sababu ya vifungo, sababu ya yale anayopitia.
Siku ambayo Mungu ataachilia uponyaji, watu hao hutawaona. Kilichoondoa ni kitu gani? Baraka za Mungu. Kwa hiyo Wakristo tutambue kwamba baraka za Mungu ni mtihani namba moja wa mahusiano. Mtihani namba mbili ni upepo. Upepo tunazungumzia nguvu za giza, Waefeso 2:1-3. Nguvu za giza. Yesu Kristo alipokuwa akivuka na wanafunzi wake bahari, upepo mkali ukaja. Kuna mahusiano ambayo unavunjwa na ibilisi, unavunjwa na maneno ya fitina, maneno ya uongo. Namba tatu ni mafuriko. Mafuriko ni adha za kimaisha, matatizo ya kimaisha, hayana uhusiano na Mungu, hayana uhusiano na ibilisi. Haleluya. Tunaelewana? Sasa mahusiano, kuna aina mbili kuu za watu katika mahusiano. Nitamfananisha mtu anayesikia maneno yangu na kuyafanya kuwa ni mtu mwenye hekima aliyejenga nyumba yake. Aina ya kwanza ya watu katika mahusiano ni watu wenye hekima, watu wenye akili, watu wenye maarifa, watu wenye ufahamu. Nitamfananisha mtu ambaye anasikia maneno yangu na kuto kuyafanya kuwa ni mtu mpumbavu. Aina ya pili ni watu wapumbavu. Kwa hiyo unapokuta kuna watu wawili katika mahusiano, ama wote wana hekima, ama mmoja ana hekima, mmoja ni mpumbavu, au wote ni nini? Ni wapumbavu. Kinachovunja mahusiano ni ama ukosefu wa hekima ambao tunauita upumbavu. Unapokuwa na hekima, unapokuwa na akili, chochote kinachokuja kwenye mahusiano hakiwezi kufanya nini? Kuharibu. Leo hii nataka nikupe hekima ya kuweza kutengeneza mahusiano. Hekima ya kimungu itakayokuwezesha kuwa na mahusiano yanayotukuka mpaka Kristo atakapokuja, katika jina la Yesu Kristo. Siko hapa kwa ajili ya kuwapa hadithi, niko hapa kwa ajili ya kuambia iliyo kweli. Sema, Bwana nipe hekima ya mahusiano. Miaka kadhaa iliyopita Mungu alinipa upendeleo wa kuwa ni shemasi anayehusika na masuala ya udahili ya watu ambao wanatakiwa waoane, waingie kwenye ndoa. Nilipokuwa katika kamati ile, kuna majira kukawa kuna udahili wa watu wawili ambao nilikuwa nawajua. Watu hawa ilikuwa wamekaribia kuoana. Sasa natakiwa tuwadahili ili tuweze kutoa mchango wa mawazo na ushauri kwa wachungaji namna gani swala lao litaweza kufanikishwa. Kuna kijana ambaye alikuwa kidogo wa makamu. Nilimfahamu kwa kumuona yule kijana akija kanisani akiwa na gari aina ya taxi. Angefika kanisani akapaki gari yake ya taxi, akaingia kanisani, angeanza kusafisha madirisha, kusafisha viti na vitu vyote. Alikuwa ni kijana mpole, alikuwa ni kijana mtanashati, alikuwa ni kijana ambaye machoni petu alikuwa anajitambua. Mle ndani kulikuwa kuna dada wa makamu. Dada huyu alitoka kwenye familia ambayo watu walikuwa nawajua watatu. Wote walikuwa hawajaolewa, ama walikuwa wameolewa labda wameachika sijui, lakini wote najua walikuwa ni kina mama watatu. Dada huyu alikuwa hakosi kanisani, kwenye maombi yupo, devotion ya asubuhi yupo, ibada za Jumapili yupo. Alikuwa ni dada mtoaji, anatoka kwenye familia ya watu wenye fedha. Siku ya udahiri ilipofika, tukaanza kumdahiri kijana. Sasa kuna maswali mengi ambayo huwa tunauliza. Baadhi yao ni provocative, baadhi yao ni maswali ambayo yanakuchochea.
Akapigwa swali la kwanza, akapigwa swali la pili, anajibu la tatu, anajibu la nne, anajibu. Amekaa kwenye kiti. Baadaye nikawiwa kumuuliza swali. Bwana, huu ni uhusiano wako wangapi? Uliwahi kuoa huko siku ya nyuma au hujawahi kuoa? Akaniambia niliwahi kuoa. Okay, uliwahi kuoa. Ikawaje? Sema ndoa ilivunjika. Baada ya hapo sema nikaoa tena. Ikawaje? Ndoa ilivunjika. Ikawaje tena nikaoa tena? Ikawaje? Ndoa ikavunjika. Kwa hiyo wewe umevunja ndoa mara tatu. So una uhakika gani ya kwamba huyu binti yetu ambaye anakwenda kumuoa ndoa haitavunjika? Sema haitavunjika kwa sababu kipindi hicho nilikuwa mtoto wa mama mdogo, nilikuwa Muislamu. Nikamuuliza swali, Uislamu una approve ndoa kuvunjika? Mbona kuna Waislamu wengi wanao wake watatu na wanaishi nao vizuri. Wewe imekuwaje wake watatu wote umevunja? Sema hiyo ilikuwa ni zamani, mchungaji. Baada ya kuona tumempiga maswali ya kutosha, yule mtu wa ndani akaamka. Ile attention ya kwake kwetu sisi, ule umakini ukapotea. Akaanza kipindi hicho ilikuwa ni simu zile za analog, kucheza na simu. Yuko kwenye interview hapo. Tukawa tumemaliza ile interview. Baadaye akaja mdada. Mara nyingi tuna saili mmoja baada ya mwingine. Alipokuja mdada nikamuuliza, dada, unaionaje ndoa yenu itakavyokuwa? Akasema safi. Nikamwambia, unamjua huyu mtu ambaye utakuolewa naye? Akasema namjua. Nikamwambia, una uhakika? Akasema na uhakika. Nikamwambia, nakusihi sana, kabla hujaingia naye kwenye ndoa, chukua safari, lipa gharama, nenda nyumbani kwao kwa wazazi wake. Ukifika kwa wazazi wake, tengeneza urafiki na dada zake. Tafuta kujua huyu ni mtu aina gani ya nani? Ya mtu. Dada akasema sihitaji hilo. Kama kawaida dada zetu wakisha kuwa wamechumbiwa huwa hawasikii chochote kile. Hawasikii la kuambiwa. Yeyote yule ambaye anakuja mbele wako tayari kumfyeka. Ni kitu gani ambacho unadhani kwamba kitakuwezesha wewe kuishi na huyu dada vizuri? Akasema ninaye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atanisaidia. Nikamwambia lakini dada, huyu kijana ambaye unakwenda kukuoa haendi kuoana na Roho Mtakatifu. Ni wewe ndio unayekuoana na nani? Roho Mtakatifu hahusiki kwenye mahusiano yenu. Kama hajahusika kabla, atahusika namna gani baada? Kufupisha story, dada aliamua kuingia kwenye ndoa. Baada ya kufunga ndoa, wiki ya kwanza mtembeo wa dada kafunga nini? Kafunga ndoa. Mkono wake kila mtu aone nini? Jamani, nimefanya nini mwenzenu? Nimefunga. Na kwa kuwa mimi ndio nilikuwa muuliza maswali ya ajabu ajabu, kutwa nzima alikuwa akipita wapi? Diko niona. Wiki ya kwanza dada ana shangwe. Wiki ya pili nikaanza kuona mabadiliko. Ule mkono ambao alikuwa akitembea hewani sasa umeanza kutembea kama wanani? Kukaa vizuri sasa kama waaskari. Baada ya wiki tatu sio tena kama askari, bali ni mtu ambaye ni nini? Mnyenyekevu. Baada ya miezi miwili dada yule alikuwa salimu mtu kanisani. Ibada tu kiisha anakimbia. Baada ya miezi mitano hali yake nikiangalia, kila mtu anajiuliza nini kinachoendelea. Baada ya miezi sita, na uwawa. Kavumilia mwezi wa kwanza, kavumilia mwezi wa pili, kavumilia mwezi wa tatu, mwezi wa sita inabidi aanze kupiga nini? Piga yowe. Mwaka hakukuwa na ndoa. Taarifa ni kwamba dada huyo sasa hivi anaparamia wame za nani? Za watu. Hata kwenye wokovu tena hayupo. Shida ilikuwa ni nini? Ni msingi. Shida ilikuwa ni nini? Nitamfananisha mtu ambaye anasikia maneno yangu haya na kuto kuyafanya kama mtu mpumbavu. Kama mtu mpumbavu, kama binti mpumbavu, kama kijana mpumbavu, kama mume mpumbavu, kama mke mpumbavu. Jinsi gani wapumbavu wanajenga mahusiano yao? Namba 1, Luka 6:49. Nitamfananisha mtu anayesikia maneno yangu na kuto kuyafanya kama mtu mpumbavu ambaye alijenga msingi wake juu ya mchanga, nyumba yake juu ya mchanga pasipo msingi. Wapumbavu huwa hawazingatii msingi, wanaanzisha mahusiano pasipo msingi. Jinsi gani Mkristo, jinsi gani mwana wa Mungu anaweza akajenga mahusiano pasipo msingi? Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 21 wa 19. Msingi ulio imara ni huu, kila alitajaye jina langu na aondokane na nini? Na uovu. Msingi ulio imara ni huu, kila alitajaye jina langu aondokane na uovu. Msingi wa kwanza wa mahusiano au ndoa ambayo haitaweza kuvunjika ni utakatifu. Ni utakatifu. Ni utakatifu. Ni utakatifu. Leo nazungumza zaidi na wale ambao hawajaingia kwenye ndoa. Utakatifu. Ay, utakatifu. Waebrania 2:3. Je, tutawezaje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Je, tutapataje kupona katika kizazi hiki ambacho ndoa hazidumu? Je, tutapataje kupona katika kizazi hiki ambacho wanaume wanabeba mashoka na mapanga kinyume na wake zao? Karibuni Nigeria, kuna mwanaume alisababisha kifo cha mkewe anayempenda. Sijui kama alikuwa anampenda au alikuwa, nachojua ni kwamba alisababisha mauaji yake. Karibuni Mwanza, kuna lovers, watu wapenzi wawili. Mmoja kamuita mke wake, njoo niko mahali fulani. Mke anajua naenda kuchukua zawadi. Kufika pale risasi ngapi? 7. Tutapataje kupona? Mahusiano yetu tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Msingi wa kwanza wa mahusiano yenye nguvu, mahusiano yenye tija ni wokovu. Wokovu is an escape route to disasters in relationship. Wokovu ndio njia pekee itakayokuokoa na maafa katika mahusiano. Ukikuta mahusiano yamelegalega, cheki wokovu. Cheki wokovu. Cheki wokovu. Anazungumza kwenye kitabu cha Yuda 1:3. He's talking about common salvation. Anazungumzia wokovu wa watu wote. Kuna aina mbalimbali za wokovu. Kuna wokovu wa watu wote, wokovu wa Kichina. Wengi wetu tuna wokovu wa Guangzhou China. Kwenye kila kitu kuna original na kuna nini? Na kuna fake. Kuna wokovu ambao ni fake. Ya kwamba umekuja kanisani haimaanishi kwamba umeokoka. Ya kwamba unanena kwa lugha haimaanishi kwamba umefanya nini? Umeokoka. Unaweza kuwa unanena kwa lugha lakini wewe ni mtu wa nini? Soda mieleka. Azo utendee kazi wokovu wako. Utendee kazi wokovu wako. Wokovu unakuwajibisha. Wafilipi 2:12. Kuna mtu mmoja aliokolewa na wokovu. Jina lake ni Yusufu. Enzi hizo wokovu na unaitwa kumcha Mungu. Yusufu akiwa kwenye nyumba ya Potifa, ile ilikuwa ni opportunity, ilikuwa ni fursa kubwa mno kwenye maisha yake. Kwanza ni mtumwa, pili ni mfanyakazi. Alafu huku nyuma Mungu ameshamwambia kwamba bwana, maono makubwa, unakwenda wapi? Kwenye kiti. Mke wa Potifa ilikuwa ni njia ambayo imenyooka kwenda kwenye nini? Angeweza kumgusa mke wa Potifa. Mke wa Potifa angeenda kwa mke wa Farao, bwana, nimekutana na kijana Mwebrania. Asili ni mashine ya hatari sana. Ilikuwa ni tiketi.
Tiketi ya kuwa huru, tiketi ya kwenda Ikulu. Lakini akasema naweza kufanya jambo hili. Mimi namhofu Mungu. Mimi namhofu Mungu. Mimi namhofu Mungu. Alilipa gharama ya kumhofu nani? Kumhofu Mungu. Leo hii watu hawawezi kulipa gharama kwa wokovu wao. Sasa pastor, unajua bwana, sikuweza kujizuia. Alinijia kwa muda mrefu sana. Sasa amenisumbua. Nimejitahidi kuomba, nimejitahidi kufunga, nimejitahidi kufanya kila kitu pastor. Huyu mtu amenifuatilia kwa muda mrefu. Yusufu alifuatiliwa kwa muda mrefu kama wewe. Pastor, hujui tu. Amenifuatilia na kunifuatilia. Siku moja akanibaka. Unabakwa namna gani? Mungu amekuwa silaha ya makucha, amekuwa silaha ya meno. Kwani usitumie? So tueni silaha zote. Makucha ulio nayo si kwa ajili tu kuyapiga nini? Plaster. Makucha ni silaha. Ukimdunga kwenye macho je? Nashangaa wokovu wa siku hizi wale mara mtu anakuja kukuchinja, unasema hawajui walitendalo. Anajua analolitenda. Wewe sio Yesu. Anajua analolitenda. Chochote unachokuwa nacho kitumie. Ninaachilia neema ya kukataa zinaa katika jina la Yesu Kristo. Yeyote yule ambaye amepigwa na pepo la uzinzi, ninamkomboa kwa jina la Yesu Kristo. Unajua bwana, yule alikuwa ni bosi katika nyumba. Sasa mimi sikuweza kukataa. Ukimkataa bosi umetolewa. Kuna watu wengi hapa ni mabosi. Nilikwendaga kitu fulani nchi moja ya wageni. Kuna dada alikuwa anaimba. Dada alikuwa anaimba. Akiimba ananibariki. Baada ya muda fulani yule dada kwenye kwaya namuona ana simu ya kisasa. Nikamsize. Akaja kwenye madhabahu akatoa shuhuda. Moyo wangu ulikataa. Ulikataa. Kanisa kama kawaida, simu mpya imeingia ya kisasa. Kwanza kwenye madhabahu, pastor anajisifu kwa unaona nilitabiri wiki iliyopita. Wachungaji tunahitaji kuwa na macho ya rohoni. Baada ya wiki mbili, wiki tatu, dada madhabahuni nikawa simuoni. Baadaye naona yuko kwa washirika. Mungu akukomboe na hela za bosi katika jina la Yesu. Sikiliza. Dhambi namba 2 inayoharibu hatima za watu baada ya uasi ni uzinzi. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 8. Watu 23,000 waliuawa kwa siku moja kwa dhambi ya uzinzi. Unapoanza ngono kabla ya wakati wako, umeua hatima yako. Kuna wanaume wanatafuta wakina Bikira Mariamu. Nimeshakutana mimi na watu ambao wameokoka, vijana wamejitunza. Anazungumzia anatafuta Bikira Mariamu. Alafu bahati mbaya anakuja kuuliza, ukoje? Sasa mimi ni Bikira Mariamu. Unaingia naye kwenye ndoa. Anakuta wewe ni Elizabeth. Unafikiri kuna jinsi ambavyo ushauri na I'm telling you the truth. Ninawaambia mimi ni mwanaume. Huyu mtu yuko obsessed na virginity, lazima avunje ngoma. Na sasa ni bishop kanisani. Unafikiri wale mabinti wadogo wadogo kwenye kanisa watampona? So kichwani kwake ameumbwa kuvunja kitu fulani. Ni neema yangu siku ya leo, ile roho ya Bikira Mariamu inayotakasa, inayosafisha ikapate kushuka kila mahali katika jina la Yesu Kristo. Kama uliwahi kuivunja ile ya asili, unayo ile ya kiroho. Unayo ile ya kiroho. Ninaachilia ubikira wa kiroho katika jina la Yesu Kristo. Anasema maradhi, nyumba na iheshimiwe, ndoa na iheshimiwe, na maradhi yawe safi, maana nawachukia waasherati, nawachukia wazinzi, na ghadhabu yangu iko juu yao.
Nawachukia. Anaweza asikuchukia wewe kama mtu, lakini ile tendo analichukia. Na ghadhabu ya Mungu iko juu yako kuhusiana na shetani inakuwa namna gani? Itakuwa ni mara ngapi? Mungu akighadhibika na wewe, kwa nini ule kesho yako leo? Tunda la mwembe ndo limetoka halijaiva, wewe unafanya nini? Unaling'ata. Meno yatakuwa machungu. Kwa nini usubiri? Mwambie jirani yako, kuna utukufu unaokuja. Jitunze. Namshukuru Mungu sikuwa mchakalikaji kihivyo. Sikiliza, sijasema kwamba ni 100%. Nimesema kihivyo. Hallelujah. Purity pays. Usafi unalipa. Mwambie jirani yako, jitunze. Jitunze. Tafadhali, ukiwa katika mahusiano, msionjane. Msilale pamoja. Kama uko mahali hapa, uko kwenye mahusiano ya ngono, leo hii Mungu akukomboe kwa jina la Yesu. Sikiliza, pastor amezungumzia uthamani wa mtu. Uthamani wa mwanamke ni usafi. Ni usafi. Si usafi. Si kiuno chembamba wala si mzigo alikuwa nao. Usidanganyike. Mzigo utamvuta. Usafi utamuondoa. Kwa usilingie mzigo, lingia wokovu ulionao. Wokovu ulionao. Namba 2. Nitamfananisha na mtu mpumbavu. Namba 2. Msingi mbovu namba 2, ambaye amejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mchanga sio sehemu sahihi ya kuweka nyumba. Nyumba weka kwenye mwamba. Kuna baadhi ya watu, mahusiano, kuingia kwenye ndoa ni matokeo ya yule jamaa bwana ana nafasi nzuri kwenye serikali, yule jamaa bwana lina pesa. I say yule dada magoli sana, nakwambia say the way anavyotembea, oh, yana akitembea moyo wangu siwezi hata kujizuia, ni kama malaika. Leo hii unatembea kama nani? Malaika. Akishakukunyuga mkishaingia kwenye ndoa, anatembea kama pepo. Zile kucha alizoziita ni za malaika, kwenye ndoa ataziita nini? Na bahati nzuri walokole tuna mtazamo sana wa pepo pepo. Kila kitu ni pepo. Mungu atukomboe na mtazamo wa mapepo katika jina la Yesu. Biblia iseme watu wangu wanaangamia sababu ya mapepo, wanaangamia sababu ya kukosa maarifa. Ninalifukuza pepo la ujinga kwenye mwili wa Kristo Tanzania katika jina la Yesu. Ninaachilia nuru ya Yesu Kristo kwenye kanisa la Tanzania kwa jina la Yesu. Sema huyu ni nani kuombea kanisa? Kanisa sio jengo, kanisa ni wewe na mimi. Na kuombea wewe. Sikiliza, fedha zinahitajika kwenye mahusiano. Sura nzuri zinahitajika kwenye nini? Hata mimi navutiwa na sura nzuri. Rangi inahitajika kwenye mahusiano. Umbo ulilonalo linahitajika kwenye nini? Mahusiano. Cheo ulichonacho kinahitajika kwenye mahusiano. Lakini hivyo sio msingi. Hivyo sio nini? Msingi. Tafuta msingi kwanza, ukishaugundua msingi namba moja nimesema ni nini? Wokovu. Ukiona kuna wokovu, ndio vingine vinafanya nini? Vinamata. Kilichompeleka yule dada kwenye kuolewa na yule jamaa ambaye aliweza kumkunyuga, kumfanya kuwa ni gunia la mazoezi, ilikuwa ni umri. Umri ulikuwa umeenda. Umri ulikuwa nini? Alipokuwa sweet 16 alikuwa agusiki. Kipindi hicho anaruka kuna huku. Miaka 18, 23 wanakuja kutongoza, anasema wakati wangu bado, niache mimi. Aya, kwa kila jambo kuna wakati. 23, 30. 30, 40. Sitaki kwenda huko.
Usiache umri ukuingize kwenye makosa. Mungu anaye wa kufanana na wewe. Kama wewe ni mtu ambaye una miaka 60, kuna mtu ana miaka 70 anatafuta kuoa. Nimewahi kuona kanisani mtu ana miaka 65 mwanamke akichumbiwa na mtu mwingine mwenye miaka 75. 65 akichumbiwa. Wewe una miaka 40 unasema umezeeka. 40 ndio kwanza kazi inaanza. Musa alianza kazi na miaka mingapi? 40. Nimeanza huduma nikiwa na miaka 40. Sasa hivi ni zaidi ya miaka 10 na kitu. Watu bado wanasema na miaka 40. Lakini 40 nimekatiza siku nyingi. Usiingie kwenye mahusiano sababu ya pesa, umri, nafasi, cheo, utumishi. Hivyo havina nafasi kwenye nini? Kuna wachungaji wanang'ata wake zao nyumbani. Namba 3, misingi ikiharibika. Msingi ukiharibika, ulikuwa ni msingi sahihi. Zaburi 11:3, ulikuwa ni msingi sahihi lakini umeharibika. Wengi wetu tunaangukia kwenye msingi ulioharibika. Inaweza kuwa hatupo kwenye kutokuwa na msingi, utakatifu humo. Hatupo kwenye kufuata pesa, umri, cheo na mengineyo. Lakini hili ndio mwili wa Kristo unapozamia. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa. Iwapo injili yetu inapotea, inapotea kwa hao wasioamini, ambaye Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Kuna vitu ambavyo vinafanana na nuru. Atakuja kama malaika wa nuru. Shetani huwa haji na injili mpya. Shetani anakuja kama nuru. Anaweza kaja kwa njia ya dini, anaweza kaja kwa njia ya mila, anaweza kaja kwa njia ya desturi, anaweza kaja kwa njia ya elimu. Hivi ndio vitu ambavyo vimefunga Wakristo wengi. Dini zimefunga wengi. Msingi wa wokovu upo, ameokoka, hana tamaa ya vitu. Lakini namba 3, msingi umepasuka. Badala ya msingi kujengwa kwenye neno, unajengwa kwenye mila, unajengwa kwenye desturi, unajengwa kwenye vitu vinavyofanana na nuru. Na bahati nzuri maandiko yanasapoti dini. Maandiko yanasapoti sayansi vizuri kabisa. Usimwache elimu akimbie. Peleka mtoto akasome, imeandikwa shika sana elimu. Sio elimu ya duniani ya sayansi ya chemistry na physiology. Ni elimu ya mbinguni. Ni elimu ya mbinguni ndio ninayozungumzia, elimu ya mbinguni, elimu ya mbinguni. Utaijua kweli na kweli itakuweka huru. Namna gani ya kujenga msingi? Mathayo 7:24. Nitafanya mtu ambaye anasikia maneno yangu na kuyafanya. Kusikia maneno yangu na kuyafanya, kwa ni mtu mwenye akili aliyejenga mahusiano yake, aliyejenga ndoa yake kwenye mwamba, aliyesikia na kufanya, aliyesikia na kufanya, sio aliyoandika, aliyesikia na kufanya, sio aliyetabiriwa, aliyesikia na kufanya, sio aliyesikia, aliyesikia na kufanya, sio aliyefunuliwa, aliyesikia na kufanya. Lazima usikie kutoka kwenye kitabu cha mahusiano. Biblia ni kitabu cha mahusiano. Pasipo kusikia kutoka kwenye neno la Mungu huwezi. Kabla sijaoa, na mimi nilikuwa nayumba hivyo kama nyie. Nimeyumba sana. Nimemaliza chuo kikuu, umri umeenda, nishakuwa daktari, sasa ninarudi kijijini kwa Wasukuma. Dogo dogo huko Dar es Salaam. Kila type, Wahindi, Waarabu, Wazungu, Wasukuma wale ambao wamechanua vizuri, wote wako wapi? Dar es Salaam. Sasa naenda nani? Hiyo ngoma ikanifanya niwe mweu. Niwe nani?
Shukuru Mungu niko katika hali hiyo ya mahangaiko. Utasikia asikiaye na kufanya nini? Ndio nakutana na namna ya kuingia kwenye mahusiano, kuendesha mahusiano na kuingia kwenye ndoa. Nimeandika kitabu namna kumpata mwenza sahihi wa maisha. Kitabu hiki kimeokoa hatima za watu wengi. Siandiki kwa ajili ya kutafuta fedha. Kitabu hiki nimekiandika, sijakizindua. Na hela yangu mpaka leo haijarudi. Siandiki kwa sababu nataka fedha, nimeandika kwa sababu nina wito wa uandishi. Hata haya ninayohubiri leo, nilipokuwa mahali pale, Mungu ameniambia niandike. Kitabu hiki ukikipata kama kijana ukakosea, sijaitwa. Kitabu hiki ukakipata ukasoma mara ya kwanza, ukasoma mara ya pili, ukasoma mara ya tatu, imani kwa kusikia na kusikia neno. Mara moja amezungumza, mara mbili nimesikia. Kitabu hiki ukakichukua, ukasoma mara ya kwanza, ukasoma mara ya pili, njoo kule niliko, ukichane mbele yangu, nitakurudishia pesa. Utaijua kweli na kweli itaweka huru. Hitajiko namba moja ni wokovu, nimesema. Wokovu, wokovu, wokovu. Sababu ya muda, Yoshua 23. Yoshua 23. Mstari wa, tafadhali sikiza kwa makini. Athari za mahusiano na wasioamini. Yoshua 23:11-13. Jihadharini nafsi zenu basi ili mpende Bwana Mungu wenu. Lakini mkirudi nyuma kwa njia yoyote na kushikamana na mabaki ya mataifa, yaani mataifa haya yaliyobaki kati yenu, na kuoana nao na kuingia kwao nao kuingia kwenu, jueni hakika ya kuwa Bwana Mungu wenu hata wafukuza tena mataifa haya mbele ya macho yenu. Unapofanya mahusiano na mataifa, mtu ambaye hajaokoka, namba moja, Mungu anakukataa. Adui wako wa kwanza anakuwa ni nani? Ni Mungu. Karibuni kuna mama alikuja, Pastor, niombee. Nikuombee nini? Ndoa. Ndoa imefanyaje? Mme wangu. Mme kafanya nini? Kama mama, usinigeuze mimi kuwa ni prayer project. Nimeshatoka kwenye neno, nimehubiri, nitajua kweli na kweli uliweka huru. Kama neno likuweka huru, maombi yangu hayawezi kuweka huru. Hebu niambie mama, kwenye ndoa kuna nini? Mume wangu ana nini? Ana dogodogo. Nikamwambia swali la kwanza, wewe umeokoka? Nimeokoka pastor. Mume wako ameokoka? She was looking. Mungu akaniambia muulize mume wake ni dini gani? Mume wako mama ni dini gani? Mtoto wa mama mdogo. Kama mama, usinichoshe kwa maombi. Hata kama nitakuombea, nikakuwekea mguu, nikakuwekea paja, nikakuwekea kiuno, nikakuwekea mgongo, nikakuwekea kifua, sidhani kama maombi yangu Mungu atafanya nini? Atasikia. Kwa nini mchungaji? Nikamwambia huyu mtoto wa mama mdogo anaye Mungu wake. Mungu wake anasema wao wangapi? Wao wanne. Wewe ni wangapi mama? Mimi ni wa nani, alafu ndo natoa dogo dogo. Nikamwambia tulia mama, hawajafika wanne. Wakifika wanne uje unitembelee. Tunawachosha watumishi wa Mungu kwa makosa ya kwetu sisi wenyewe binafsi. Yule ambaye alisema usiende kuona mataifa, amekwambia kanisani tuna walokole wa aina tatu. Walokole wa kwanza wanaitwa real Gentiles. Hao ni mataifa kweli kweli. Wa pili wanaitwa Jewish believers, ni walokole wa Kiyahudi. Watatu ni real believers. Wengi waliopo makanisani ni walokole wa Kiyahudi. Wayahudi wanamwamini Yesu kuwa ni Mwokozi, lakini hawaamini kama ni nani? Ni Bwana. Kwa ya kwanza ni kukataliwa na Mungu. Hakuna maombi unaweza kuomba umeoana na mtu ambaye ni mataifa, au wewe mahusiano yako ni mtu mataifa, ukatoboa. Pastor, tutakapooana nitamwombea Roho Mtakatifu atamwokoa. Wewe sio Yesu. Damu yako hata nzi haiwezi kuokoa. Kwani usitafute mtu ambaye tayari kaokoka? Kwani uende kwenye prayer project? Ukishakula nundu mbili, hayo maombi ya Roho Mtakatifu unayatoa wapi? Ndio maana mnakimbilia kwa wachungaji waombee. Kwa sababu nyumbani wakati unapokea zile za sawa sawa. Huduma ya tano, fivefold ministry. Huwezi ukaomba. Anamwambia sana mke wangu, mume wangu abadilike, huwa ananidunguja mangumi. Wewe ni muongo. Unaomba saa ngapi wakati una uchungu ndani? Mwambie jirani yako. Sikia sauti ya Mungu. Mstari wa 13. Jueni hakika ya kuwa Bwana Mungu wenu hata wafukuza tena mataifa hayo mbele ya macho yenu, bali watakuwa mtego kwenu na tanzi, watakuwa mtego. Ukioana na mtu ambaye ni mataifa, hajaokoka mpaka kwenye neno, huo ni mtego. Mtego kazi yake unakukamata usifanye nini? Usiende mbele. Namba 3. Na mjeredi mbavuni mwenu, viboko, magomvi, maumivu. Alafu namba 4. Na miiba machoni penu, malengo na maono ulionayo yatauawa. Hizi ni athari za kuoana na mtu ambaye hajafanya nini? Au kuwa na mahusiano ambayo mtu, ukiwa na mahusiano na mtu ambaye hajaokoka unaelekea kwenye kifo. Mwanzo 6:1, 2, 3. Na siku zenu hazitakuwa miaka 900 tena, zitakuwa miaka mia ngapi? Na 20. Kuna mambo mengi yanakufa unapokuwa na uhusiano na watenda dhambi. Namba 2, msingi namba 2 ni Mungu. Mwanzo 39:7-9. Tumesoma hadithi ya Yusufu. Ninawezaje kufanya jambo hili na kumkosea Mungu? Kabla hujaingia kwenye mahusiano, kwanza wewe uwe na Mungu ambaye ni halisi. Alafu namba 2, huyo ambaye unachumbiana naye, angalia Mungu wake ni nani. Wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamekubaliana. Lazima kuwe na makubaliano ya Mungu. Kabla binti huyu sijamuoa, nimetoka kwenye madhabahu ya neno, nilichunguza namba 1, Mungu aliye naye. Nimepikwa kwa neno tangu mwaka 1994 chini ya Pastor Carlos. Kwa nilitafuta mtu ambaye ana Mungu wa neno. Kipindi nakutana na huyu binti, kiwango cha neno alichokuwa nacho, mimi hata robo nilikuwa sifiki. Hata nini? Hata robo. Na nimetoka kwenye madhabahu ya neno. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Chunguza ana Mungu gani? Msingi namba 3. Kumbatia mafundisho ya nguli. Waefeso 2:20. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Matendo 2:42. Wakawa wakidumu katika mafundisho ya mitume. Kuna watu wametumwa na Mungu. Kuna watu ni wasemaji wa Mungu kwa maeneo ya mahusiano. Kuna kipindi niliita wanandoa wote maeneo ya Kigamboni. Wote, kabila zote, dini zote. Wakaja wamejaa. Haleluya. Na wafundisha tofauti 23 zilizopo kati ya mwanaume na nani? Na mwanamke. Kuna neno nilisikia baba yangu wa kiroho Carlos akisema zaidi ya miaka 25 iliyopita, liliingia kwenye moyo wangu. Alitamka neno ambalo lilikwenda likachoma moyo pa kutaka kujua kuna nini kwa kina mama. Alafu nikiwa nimeingia kwenye ndoa nimechanganyikiwa. Siku moja Mungu akaniambia, Robert ni mjinga. Mjinga kwa sababu gani? Unayekaa naye huyo sio nani? Sio mwanaume mwenzako. Petro wa kwanza 3:7. Nikaanza kuchimba tofauti hizo ni zipi? Shukuru Mungu alinipeleka kwenye udaktari. Nikaanza kuchimba, nikazigundua.
Ni kawaida, kulikuwa hakuna kuomba, kulikuwa hakuna kufunga, kulikuwa hakuna kuweka mikono. Ndoa zote zilikuwa na nini? Na marejesho. Ndio maana nakwambia ukichukua kitabu hiki ukakisoma, ukakielewa, alafu kisikuletee matokeo, njoo kichane, nitakurudishia hela. Kuna watu wameitwa kwenye maeneo fulani. Unapokuwa chini yao, unapowasikiliza, kama huwezi kuwafikia physically, kuna mtandao. Kuna kipindi nilikuwa nasikiliza mafundisho ya baba. No, can I say? This is another dimension. Kuna watu wanafundisha kuhusiana na mahusiano, unajiangalia unajiona kwamba hujaanza safari. Nimeitwa na kupakwa mafuta kwenye eneo la mahusiano, lakini bado yuko mtu ambaye akizungumza unafanya nini? Unamsikia. Walimu ulio nao wanaamua matokeo ya ushindi wa mitihani ya ndoa ulionayo. Na washangaa kizazi hiki, kitu pekee ambacho wanakikataa ni maarifa. Kwa kuwa umeyakataa maarifa, na mimi nimekukataa, na watoto wako nimewakataa. Hosea 4:6. Unapokuwa huna maarifa, Mungu anakukataa na anakataa kizazi chako. Sikiliza, ujinga unakuathiri wewe na unakuathiri kizazi chako ambacho akijazaliwa. Ignorance is expensive. Try it, you will see. Hakuna kitu chenye gharama kama ujinga. Leo hii unaona kitabu cha shilingi 5,000 kuwa ni gharama. Unakwenda kulipa gharama kubwa zaidi unakokwenda. Unakwenda kwa washauri ambao hawawezi kukusaidia, wanatumia saikolojia kukutatua matatizo ya ndoa. Unalipa 100,000. Kutoka pale umechanganyikiwa kuliko ulikokwenda. Soma watu wenye saikolojia ya neno. Maneno ya kitabu hiki yasitoke kinywani mwenu, ukatafakari siku na mchana, ukafanya sawa yaliyoandikwa, ndipo utakapofanikiwa. Isingekuwa kitabu hiki, huyu binti asingekuwa na mimi. Asingefanya nini? Kuna simba ndani yangu ambaye analipuka 24/7. Muulize atakwambia. I am very hot. Sijui kuzungumza. Sijui kuzungumza. Ni mtu ambaye niko eruptive 24/7. Na ndio maana wasina mahusiano kwa sababu naogopa. Inabidi nijilinde. Sijui namna ya kuhusiana. Nimejifunza kuhusiana na nani? Na mke wangu na watoto. Watu wenye hekima huwa na nini? Na mipaka. Tafadhali, baada ya semina hii kachukue haya mafundisho. Sijajua baba leo amefundisha kitu gani, lakini najua kuna vitu ambavyo mimi ni kama tu nimemsikiliza Lungula mwishoni, ndio hili ninayokuambia saa hizi. Nimemsikiliza mchungaji alikomalizia, ndiko ambapo nimefanya nini? Nimeanzia. Kwa hiyo semina hii ni sauti ya nani? Ya Mungu. Chukua yale mafundisho. La kwanza sikiliza tena na tena na tena na tena. Chukua ya pili, sikiliza tena na tena na tena. Chukua la tatu, sikiliza tena na tena na tena. Chukua la nne. Imani huja kwa kusikia na kusikia tena na tena na tena na tena. Nikiipanda kanda nasikiliza mpaka hiyo kanda iniingie niweze kuifanya nini? Kuja hapa hakuwezi kukubadilisha. Kutakachobadilisha ni kuyafuatilia ya nini? Haya mafundisho. Sema nasikia. Namba 4, kumbatia utakatifu. Hiyo nishazungumza. Timotheo wa pili 2:19-21. Utakatifu ni msingi. Kwenye nyumba kuu inazungumzia ufalme wa Mungu. Kuna vyombo vya thamani na vyombo ambavyo vya thamani. Vingine vya dhahabu, vingine vya fedha, vingine vya udongo, vingine vya nini. Yeyote yule ambaye analitaja jina langu aachane na uovu. Hatima yako katika ndoa na mahusiano ni matokeo ya usafi ulionao. Unaamua uwe dhahabu au uwe fedha. Unaamua uwe mbao au uwe udongo. Moto unapokuja hauwezi kuunguza dhahabu, bali unafanya nini? Unasafisha. Lakini kutana na mbao inateketeza. Matatizo yanapokuja kwenye mahusiano hayaji kwa ajili ya kukuangusha, yanakuja kwa ajili ya kukupeleka kwenye kiwango Kingine. Kila matatizo au changamoto ambayo imekuja kwenye ndoa yangu imekuja kunifundisha. Wakati nalia, Mungu, huyu mwanamke vipi bwana? Mbona na simuelewi? Baba yangu alikuwa anasema kwa kadri unapojitahidi kumjua mwanamke unagundua ya kwamba hiyo kitu kiliniingia. Hilo neno mpaka leo limeko. Popote ambapo tunazidiana, inabidi nikae chini katafute kwa nini. Nikaja kujifunza kwamba katika mabishano na mke, usitake kushinda mabishano, shinda moyo wa nani? Wa mwenza. Kwa hiyo mara zote tunapokuwa tuna mabishano, tukizidiwa kabisa, taratibu, hata kama siwezi kusema Bwana unisamee, naomba msamaha. Kipindi kingine ni ngumu kusema na unisamee, naomba msamaha kwenda chini. Nakuwa tunyamaza kimya kimya, taratibu nakuwa nimetoka. Hiyo ni dalili ya kwamba nimeomba nini? Msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, 5 ni maombi. Namba 6 ninapokwenda kumaliza. Namna gani ya utakatifu? Namba 1, jitenge na wenye dhambi. Chuma unoa chuma. Zaburi 1:1-3. Jitenge na wenye dhambi. Huwezi ukawa na marafiki ambao hawaendi mahali na wewe ukaenda mahali. Sina rafiki ambaye hajaokoka. Sina. Sina rafiki hata kama ni mchungaji ambaye hatuendi eneo moja. Sina. Namba 2, soma na tafakari neno na ulitii. Namba 3, dumu katika maombi ya toba na utakaso. Namba 4, usiache kuhudhuria ibada na mafundisho. Napokwenda kumalizia, Mwanzo 39. Mwanzo 39, 7 mpaka 9. Yusufu aliangalia nafasi aliyo nayo. Mimi katika hii nyumba nimefanywa kuwa ni nani? Ukijua nafasi ulio nayo katika Kristo, huwezi kucheza. Ukijua hatima ulio nayo, unacheza kwa sababu hatima yako hujaijua. Kinachonifanya niweze kujilinda na sio kama sina tamaa, tamaa nazo nyingi sana, na macho ya nyama na damu. Macho yangu hajaokoka, ni mimi ndio nimeokoka. Nikiona na mimi lakini ninajua nimepewa hatima za watu wengi. Ni mchungaji. Hatima za watu wengi ziko mkononi mwangu. Hiyo inaifanya oh Baba nakushukuru. I'm telling you the truth. Kwa maana Mungu muulize. Namba 2, nimepewa vitu vyote humu ndani kasoro wewe. Jua mipaka yako. Jua mipaka yako. Ukinikosa kanisani utanikuta nyumbani. Ukinikosa nyumbani utanikuta niko kazini. Ukinikosa kazini utanikuta wapi? Nyumbani. Niyo triangle. Mchungaji sokoni unaenda kufanya nini? Naenda kununua nyanya. Ah! Baba ananiambia kuanzia saa ngapi? Asubuhi mpaka saa 4. Nitafuta tangu siku moja tu nikashinde naye tangu asubuhi mpaka wapi? Mpaka jioni. Labda na mimi nitapokea hiyo neema ya kushinda tangu asubuhi saa 10 mpaka 4 usiku. Naitaka hiyo neema. Jua mipaka yako. Ameniachia vitu vyote kasoro wewe. Jua umiliki wako. Jua umiliki. Kila mmoja wetu anaye ambaye atamiliki. Sio kila mwanamke ni wa kumiliki. Sio kila mwanamke ni wa kutongoza. Kuna wakina Delila wameandaliwa kuua hatima yako. Siwezi kuambia ni mitego mingapi ya wapendwa ambayo niliikwepa. Leo hii ningewaoa hao, wangekuwa ni kamba mguuni kwangu. Kila ningetaka kupaa nisingeweza. Lakini namshukuru Mungu sana, mke wangu ananipaisha. Ananisukuma. Anafanya nini? Ananisukuma. Leo kuja mahali hapa imenichukua nusu saa, hiyo nguo usivae, hiyo mvua. Siendi kwenye maonyesho ya nguo. Hausitui uwezo kutoka namna hii. Hao ndio watu ambao unatakiwa uwe nao, wanajali hatima yako. Ninawezaje kufanya dhamira, dhamira, dhamira? Uwe na dhamira iliyo hai. Kinyume na Mungu, kinyume na Mungu, kinyume na Mungu.
Kinyume na Mungu, kinyume na Mungu, wale wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda makuu. Kinyume na Mungu. Mungu macho yako yakiwa kwake, macho yako hayawezi kuwa kwa mtu ambaye sio sahihi. Utakapombeba Mungu huwezi kubeba kitu ambacho sicho sahihi. Ukiweza kuhusiana na Mungu huwezi kuhusiana na mtu ambaye sio sahihi. Kama kweli unampenda Mungu huwezi ukatembea na dada yako na dada yako kanisani. Maisha is about God. Maisha ni Mungu. Kinachonifanya nilipe gharama sio mali. Kinachonifanya nilipe gharama ni kwa sababu ninampenda Mungu. Karibuni kabisa mke wangu nakusihi na nakusihi, vitu vyote nilivyokuwa navyo vyote chukua. Ninakuomba sana usiniondoe miguuni mwa nani? Mwa Mungu. Mali zote andika jina lako. Chochote kile ambacho nadhani unastahili katika ndoa hii chukua. Kitu kimoja tu, nisaidie huyu Mungu. Tusimame. Leo hii nataka niombe ombi moja. Ombi hili litakusaidia ukiomba kutoka moyoni, kukuingiza katika mahusiano. Je, tunawezaje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Tutapataje kupona tusipojali wokovu? Safari nzima inaanza na wokovu. Uko mahali hapa asubuhi ya leo, hujampokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, nataka nikupe fursa. Uko mahali hapa siku ya leo, ulikuwa na Yesu, umerudi nyuma, nataka nikupe fursa. Hatujatumwa kuwazomea, tumetumwa kuwasaidia. Anasema atakayenionea aibu. Tafadhali uko mahali hapa tufunge macho. Hujampokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi au una wokovu ambao una mashaka nao, nyanyua mkono wako popote pale ulipo, nitaomba pamoja nawe. Nyanyua mkono wako juu mahali popote pale ulipo. Wale ambao wanataka kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, muujiza mkuu kabisa ni muujiza wa wokovu. Tafadhali chukua hatua ya imani, njoo mbele. Tunataka kumaliza sasa. Chukua hatua ya imani, njoo mbele. Unataka kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sitajali hata kama akija mtu mmoja. Inaweza kuwa hii semina imeandaliwa kwa ajili yako. Ukimwonea Yesu aibu, tafadhali njoo mbele. Mko wengi. Nataka kumaliza, sitawabembeleza kwa muda mrefu. Ninataka kumaliza. Tafadhali usiache fursa hii. Unataka kumpokea Yesu Kristo, ulirudi nyuma, chukua hatua ya imani, njoo mbele. 1, tazama mpaka 7. 2, 3, 4, 5, 6. Nataka kufunga sasa. Najua mko wengi, njooni, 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 njooni. Yesu anawapenda. Anataka kutengeneza hatima zenu. Shetani kuna vitu ameviandaa vitakavyokupa maumivu. Tunataka tukukomboe nayo maumivu. Tunataka tukukomboe nayo laana. Umechemsha. Haya ni majira ya kuwekwa huru. Haya ni majira ya kukombolewa. Tafadhali, muda wangu umeisha. Kimbia mbele. Kwa wale ambao wanataka kuwasiliana nami kwa njia ya mafundisho, nimepewa ruhusa na Baba wakati mnakuja. Namba zangu ni 0 7 1 5 8 3 2 0 0 5 0 7 1 5 832 005. Vile vile na vitabu kadhaa, Mke Huduma, Mke wa Mtumishi na Washirika, na kitabu hiki ambacho kimeandikwa Ndoa Yenye Furaha na ya Kudumu, na kitabu cha mwisho ni Ufunguo wa Maarifa, Nguvu ya Kufika Hatima Yako. Tumpigie Bwana makofi na vigelegele tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu, baba yetu madhabahuni, katika jina la Yesu.
Atatuombea, na hata kama uko kule, jamani, njooni mchukue neema. Huyu mtu ameitwa kwa ajili ya vijana. Njooni mbele nyinyi ambao mnadhani mnahitaji neema kutoka kwa Bwana ya kuweza kusimama katika jina la Yesu Kristo.
Fundi mitambo nalala na wewe njoo simama hapa. Basi wale ambao tumekuja hapa mbele, sema maneno haya baada yangu. Bwana Yesu, nimekuja kwako, niokoe, nifanye upya, nisamehe dhambi zangu. Katika jina lako takatifu nimeomba, pakatokee badiliko ndani yangu. Mimi ni mtoto wako, kwa jina la Yesu, amen. Tunyoshe mikono kuwaelekea. Baba, tunalibariki jina lako. Fundi mitambo. Baba, katika jina la Yesu tunalibariki jina lako kwa sababu ya uaminifu wako. Asante kwa sababu uliandaa siku hii kwa ajili ya hawa waliotoka. Waende na mkono wako, waende na nguvu zako, wakatunze kile walichokipokea katika jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amen. Hawa sasa utapata majina yao, eh? Mfuateni huyu kijana hapo. Ba MC tafadhali. Naomba tukae.